Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza watu wa kamati ya Palm Tree ambao wameamua kupendezesha mji wetu wa Bukoba. Mji wetu wa Bukoba muda mrefu ulikuwa umepandwa miti ambayo inapaswa kupandwa porini, lakini sasa hivi imeonekana kwamba tupande miti inayofaa ndani ya manispaa ya Bukoba, tufanane na miji mingine ya wenzetu kule.
Naam.
Na sasa zoezi letu linaanza rasmi leo hii kuandaa, kwa sababu kitaifa tarehe 1 mwezi wa 4 kila mwaka, tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya upandaji miti kitaifa, na kila wilaya, kila au halmashauri inapaswa kupanda miche 1.5 milioni kila mwaka. Sasa sisi hapa manispaa tunawashukuru watu wa kamati ya Palm Tree ambao sasa hivi tunaanza sasa hivi kupanda miti ya palm tree, miti inayopaswa kupandwa mjini. Na sasa hivi tunaanzia hapa, tutaanza kuchimba mashimo hapa, kutoka hapa kuelekea Local Palm kule karibu na Yasira Hotel, maeneo hayo, barabara ya Jamhuri.
Barabara ya Jamhuri, hii ni barabara ya Jamhuri Road.
Na hii kamati ya upandaji miti ya palm tree imeandaa miche 1,500. Kwa gharama yake ukiangalia inakuingia kwenye milioni 12 au 13 kasoro kwa pesa ya Kitanzania.
Ya kabisa. Ya.
Kwa hiyo tunapaswa tuwapongeze hao watu na huenda tuwapigie makofi angalau hao watu kamati hii ambayo imeamua kwamba tupendezeshe nini.
Asante sana. Mji wetu.
Na hii mkakati tulionao ni kwamba miti itakaposhika palm tree, mingine yote iliyomo ambayo sio palm tree tutaiondoa. Tunaanza taratibu.
Taratibu.
Sasa kitu ambacho ninawaomba wote ni watu wazima. Tayari tumeshaona mfano wa shimo unaopaswa kufanyaje?
Chini.
Kuchimbwa. Sio umeonyeshwa shimo lichimbwe namna hii, wewe una chimba lako. Hapana, tuko watu wazima, tuchimbe na tunafanya kazi hii kwa kupenda mji wetu ufanyeje.
Upendeze.
Hata siku nyingine ukipita wanasema huu mti mimi ndo niliuandalia nini? Shimo, mimi ndo niliandaa shimo na mti. Na tutawaeleza hata watu ambao ni wa maduka lazima waitunze hii miti. Tutakapokuta mti umekauka umefanyaje kwa kukosa maji mengine, ni ajabu sana. Unakuta watu wengine kwake mti aliacha umnakauka, kwa jirani yake mti umefanyaje? Umestawi.
Mstawi.
Jua linapotoka anaenda kwa jirani yake kujibanza kwa kutafuta nini? Kivuli. Wakwake alifanyaje? Aliacha ukakauka. Ndugu yangu, naomba tupende manispaa, tupende na kuwapongeza wenzetu na kuwatia moyo.
Moyo.
Sasa tayari shimo limeshaandaliwa, ninaomba tuanze kazi. Naomba nimkaribishe coordinator wa mradi huu ambaye ni Mr.
Haya.
Karwani, naye aongea na machache ya kuongea.
Ya. Nashukuru sana. Mimi sina maneno zaidi. Leo ndio mwanzo wa project hii, tunaanza kwa kuchimba na tutakuwa tunafuata vipimo, na vipimo ambavyo tulikuwa tunavifuata kwa mashimo yetu ni sentimita 60 kwa 60 kwa kina cha 50. Hiyo ndio standard ya kipimo chetu, ili ile palm tree yetu tukikuja kuiweka iweze kukua vizuri, kwa maana hata itakapokuwa inatoa mizizi yake iweze kwenda vizuri zaidi na iweze kupanda vizuri. Huu mti ambao tunaenda kupanda leo hapa utakuwa unakuwa kwa kiasi cha futi 2 mpaka futi 3 kwa mwaka. Kwa hiyo tunatarajia mpaka ufike futi 12 mpaka 13 ndani ya miaka 2.5 mpaka miaka 3. Miaka 2.5 mpaka miaka 3. Huu mti ni bora zaidi katika miti duniani na unakwenda kulinda mazingira yetu, lakini vile vile unaenda kupendezesha mji wetu. Kwa hiyo nachowaomba wananchi wa manispaa ya Bukoba, tuulinde huu mti. Tuulinde huu mti. Sio leo umepandwa hapa, kesho anakuja mtu anautoa. Kwa sababu mti wenyewe huu una gharama. Na sisi tumeingia gharama kubwa sana kuuandaa mpaka kuufikisha hapa. Kesho katika meli ya kesho inafika miche 1500. Tutakwenda pamoja kuipokea na mtaiona katika vyombo vya habari. Hii miche, mche mmoja unafika karibuni shilingi 5,000. Lakini na gharama ya kusimamisha na kuulea mpaka ukue kuna gharama tena chini ya shilingi 3,000. Kwa hiyo ni kama shilingi 8,000 mpaka shilingi 10,000 inaweza ikafika. Kwa hiyo hii, kwa sababu hii ni pilot project, tunaanza na barabara hizi mbili. Tunaanza na hii Jamhuri Alafu tutakwenda na Shola Road. Lakini baadaye mpango wetu wa kazi ni kuzipamba, ni kupanda miche hii katika manispaa nzima ya Bukoba. Kwa hiyo kila mahali tutapokuwa tunakwenda tutakuwa tunakutana na palm tree. Kila mahali tutapokuwa tunakwenda tunakuta hii ndio miti ya kisasa ambayo sasa hivi inakubalika kimataifa. Kila mahali ukienda, hata Marekani, ukienda Europe, ukienda Asia, ukienda wapi, hii ndio miti ambayo inapendezesha. Sasa na sisi tunabadilika sasa, tunatoka kwenye ile miti ya kizamani, ile miti ya pori, miti pori, forest trees, tunakwenda sasa kwenye modern trees ambazo ni hizi ni palm tree. Hii sio miti ya matunda, hii ni miti ambayo inakuwa vizuri, inaleta vivuli vizuri, lakini vile vile itakuwa inasaidia kupata oxygen nzuri kwa wakazi, kwa maana ya hewa ya kupumua. Sasa tutakuwa tunapata hewa ambayo ni nzuri, lakini tunakuwa tunafanya kazi ya kukamilisha ekolojia ya binadamu aliyoiunda kwa maana ya kutegemeana kati ya binadamu na mimea. Kwa hiyo tunapokwenda kupanda hii miti itakuwa ni mingi sana, zaidi ya miti 80,000 tunatarajia kuipanda kwa awamu, kutokana na uwezo tutakuwa tunaupata. Sisi tumeanza kuwaonyesha, lakini tunatarajia wananchi wa manispaa nao watusaidie pamoja, ikiwezekana hata kila mtu nyumbani kwake au ofisini kwake aweze kupanda mche mmoja au miwili na aweze kuulinda huo mti mpaka utakapokuwa umekua. Kwa sababu tuna maadhimisho ya tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo ni maadhimisho ya kitaifa ya kupanda miti duniani. Sasa leo tunaanza na process moja ya kwanza ya kuchimba. Kesho tutakuwa na process ya kuchanganya mbolea kwa ajili ya waheshimiwa wetu wakuu siku ya tarehe 1 kuja kuanza kupanda miti. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Tusio kama tuchimbe mashimo hapo tuende nyumbani tukalale. Siku ya tarehe 1 wote tuungane hapa kwa ajili ya kupanda hii miti. Kwa hiyo kwa maneno haya machache nawashukuru sana, nashukuru uongozi wa manispaa kwa kutunga mkono, nawashukuru mkuu wa mkoa kwa kutunga mkono, namshukuru mkurugenzi wa manispaa, mstahiki meya, mbunge wetu wa jimbo Steven Byabato kwa kuunga mkono huu. Kwa hiyo naomba na sisi wananchi wote mtuunge mkono ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyatarajia. Kwa hiyo kwa haya machache naomba sasa tuanze process. Tutakuwa tunaacha mita 8 8 kwa kila mche mmoja. Mita, na tumeona ilikuwa mwanzo tumeplani miche mita 5, lakini naona mita 5 kidogo itakuwa karibu. Lakini tukienda kwa vizuri na tukapata ushirikiano mzuri kwa siku ya leo tunaweza tukafika mbali katika project yetu hii. Bukoba Palm Tree. Bukoba Palm Tree. Bukoba Palm Tree. Haya, tunaanza.